Binti, sipende kubeba mizigo nikiwa mimi nipo. Umeingia kwenye mtaa wa mwamba wa mtaa. Unanikumbuka? Mimi ndo niliyemuuzia babako kiwanja bwana, umenisahau? Mimi ndo niliyekukaribisha. Nikasema uwepo, alafu mimi wanapenda kuniita Mr. Gentleman. Asada. Huko kijijini, huko
Mbona unaongea sana? Yaani hata mimi sijaongea neno lolote.
najitambulisha kwako hivi. Unajua hii ni siku ya pili naendelea kujitambulisha jinsi gani mimi ni mtu mrefu. Mtu ambaye nina heshima zangu hapa mtaani. Unajua ili uweze kuwa comfortable kwenye maisha haya, uweze.
My lord, I wonder.
Run.
Kwa sasa hivi mnafikia hatua mnabebeana mizigo, si ndio?
Mimi huyu binti najiuliza, amehamia ni mgeni, kwa nini anavaa hivi?
Hivi kwa unatembea na hivi umemwona mwanamke alivyovaa uchi? Alafu unaanza kuongea ongea tu.
Kwa nini? Na mimi hicho kitu kinanishangaza
Wewe Koi, sitaki mambo ya ajabu. Unajua nikiwa naongea sitaki kunijibishe.
mama je, na mimi hicho kitu kinanishangaza,
Kwa nini unakuwa unatembea na binti?
sitembei naye, kinanishangaza.
Namaanisha kwamba ninapokuona leo ni siku ya pili ujue popote wewe sasa leo utanieleza Koi. Naomba ongoza.
Nilikuwa nimemsimamisha nimshangae, na mimi nimemsimamisha nimshangae, nimemsimamisha tu nimshangae, ananishangaza.
Umshangae kwa alivyovaa, anakuvutia si ndio? Atangulia. Baba Jina kwa tangulia.
Si kama niloga kaka binti.
Subiri, yani leo utanieleza.
Ah.
Goodbye.